Is enough.
Ati hiyo imetosha.
Let's read the book of First Corinthians before we come to where we have read.
Wacha tusome Wakorintho wa kwanza kabla turejelee maandiko.
First Corinthians chapter 1, verse 19 to 25.
Wakorintho wa kwanza. Wakorintho wa kwanza mlango. Wakorintho wa kwanza mlango wa kwanza mstari wa 19.
I hope you have your Bible, because after this, you will bring people to Christ.
Natumai uko na Biblia yako. Baada ya hii tutawaleta watu kwa Kristo.
The Bible says, for it is written, I will destroy.
Biblia inasema, kwa kuwa imeandikwa, nitaiharibu.
Let's start from verse 18.
Tuanzie kuna maisha yako ni injili.
Maisha yako wewe ni injili. Your life is a content by itself.
Maisha yako ni injili yenyewe.
Sababu usituambie ya kwamba wacha niweke wokovu kidogo kando, alafu nitaokoka. Na mimi usinichezee nimeokoka kwa sababu nimeokoka. Then you are out of content. You are out of order.
Basi wewe, kuna ujumbe ambao umeandika juu ya
The content of the kind of the gospel that will bring men to God.
uzito wa injili ambao itawaleta watu kwa Mungu.
The content of the kind of the gospel
Uzito wa aina ya injili
that will bring men to God.
ambao italeta watu kwa Mungu.
Not every gospel will bring men to God.
Sio kila injili italeta watu kwa Mungu. Hapana.
Not every message will bring men to God.
Sio kila ujumbe italeta watu kwa Mungu.
Do you know the reason why people are not following you to Christ?
Unajua ni kwa nini watu hawafuati kwa Kristo?
Check the content of the gospel you have been preaching to them.
Angalia uzito wa injili ambao umekuwa ukiwahubiria.
Now you must understand, your life is a message.
Lazima uelewe maisha yako ni ujumbe.
Your life itself is supposed to be the gospel.
Maisha yako yenyewe. Na nyingine
It's called the gospel good news.
naita injili habari njema.
He that believeth and is baptized
Yeye atakayeamini na kubatizwa ataokoka,
shall be saved. But he that believeth not shall be condemned.
asiyeamini atashutumiwa.
Verse 17.
Mstari wa 17.
And these signs shall follow them that believe.
Na ishara hizi zitafuatana na waamini.
In my name shall they cast out devils.
Kwa jina langu watatoa pepo,
They shall speak with new tongues.
watasema kwa lugha mpya,
They shall take up serpents.
watashika nyoka,
And if they drink any deadly thing, it shall not hurt them.
hata wakinywa cha kufisha hakitawadhuru.
They shall lay hands on the sick, and they shall recover.
Wataweka mikono yao juu ya wagonjwa, nao watapata afya.
Wewe ni pepo. Haujaokoka. Yaani wewe ndio unajuaga tu wale wanaangushanga mapasta. Wewe ndio unataka kutuangusha. Wacha kusema kwa wataangusha. Wewe ndio uko na hiyo roho. Unataka kushutumia mtu. Yaani unaambia yule ako mbele, ondoka niangushe. Maana Kristo hayuko ndani yako.
Tunasema asante msikilizaji kwetu kwa kuweza kututazama. Endelea kushare na kusubscribe.